Naenda wakamuaga, anaondoka Yerusalemu. Maandiko yanatimia, nimefupisha. Anafika anakamatwa kweli, inatokea sokosoko la hali ya juu. Mwanamume wakati anakwenda, wakati uko kwenye vifungo, amekamatwa na jemedari, anafika kwenye kando ya mto, anakutana na nyomi. Mwanamume ajihurumie, huyu jamaa ana kesi ya kujibu. Anamwambia, mkuu, naweza kunipa ruhusa niongee na hawa? Jamaa anasema hamna shida, wewe ni kazi ni kwako. Jamaa linaanza tena Kiebrania, likawasoma Roho Mtakatifu kaambia Waebrania hao, twanga Kiebrania. Akaanza nao shalom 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 maranatha, akaanza kushusha Kiebrania habari za Yesu yule ambaye mimi Paulo mnanielewa, niko naliuzi kanisa wakati niko Dameski kwenye ile njia yako, naenda kuwatesa watu wa njia yako, watu wa njia ile, watu wa njia ya Bwana. Yesu akanitokea. Sisemi cha uongo, anadadavua mwanamume, haoni huruma, magereza na mgoja, haoni shida. Andika andiko ile sitasoma, kitabu cha Wafilipi sura ya 3, sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 11. Wafilipi 3:7 hadi 11. Hapo juu anajisifia Paulo, nampenda ujamaa, ananichanganya sana. Hapa chini anaanza sema maneno ya Biblia, anawaambia kuna mambo mengi sana kwangu yalikuwa ya faida. Kwa habari ya Waebrania mnaelewa, mimi ni Mwebrania, Waebrania kama ni Waebrania, kabila langu la Benjamini. Kwa habari ya kushika Torati nimejifunza chini ya mwalimu nguli aitwaye Gamalieli. Kwa habari ya Ufarisayo mnaelewa, ni Mfarisayo Mafarisayo, na nilikuwa na barua nyingi mnaelewa za kuwakamata watu wa nje ile. Anasema lakini sasa na yahesabu mambo yote ya nyuma kama mavi, kama mavi. Hajutii mwanamume, ana kifo kije siogope. Nini maana? Nini maana ya kujihurumia? Nini maana ya kujihurumia? Andika nikupe tafsiri tatu. Nini maana ya kujihurumia kanisa? Leo tuna wadada wanajihurumia sana habari ya kutumika. Tuna wababa wanajihurumia sana kwa habari ya kutumika. Leo tuna vijana wanajihurumia sana kwa habari ya kutumika. Leo Yesu anashangaa, wako wapi wa mama wanaojitoa tena wenye madhabahu? Yako wapi watu waliobarikiwa? Hatuoni tena magari, watu wakileta kadi za gari wakisema baba kaniambia. Wako wapi tena watu wakijidhabihu? Wako wapi watu wakijidhabihu? Wako wapi watu wa kujitoa? Shida ni kwamba leo tuna watu wengi wa kujitolea, hakuna wa kujitoa. Ona wa kujitolea. Yesu hapendi wanaojitolea. Ukijitolea kwa madhabahu ni matusi makubwa. Yesu anataka ujitoe. Yesu anataka ujitoe. Leo mbingu inashangaa. Nakumbuka, najua mna ujenzi limeanza miaka mingi Kinondoni. Sisi tunaambiwa habari ya jengo lenu, tunaona habari ya picha. Sasa mmetoa, kulikuwa na picha pale somewhere kulikuwa na picha Na picha ya jengo lenu mmeingiza ndani. Mungu awabariki. Sawa, tunaona jengo. Mimi nakuja sana hapa Kasipeta, mzee, unajua miaka na miaka hapa nakuja Kasipeta. Zamani nakuja hapa tangu mdogo, nasikia mnataka kujenga, tunajenga jengo la ibada refu, la ibada refu, mbona halijatokea? Mnajengea wapi? Mabwepande? Mnajengea wapi? Niulize leo, mnajengea wapi? Posta mpi hapa liko wapi sasa? Hata msingi hujaanza wekwa. Ni kwa sababu leo kuna walokole wengi wanajihurumia sana, wanataka kujitolea, hawataki kujitoa. Niwaambie nyie watu wa Baba, hapa tunapita, dunia tunapita. Tafuta hela, nami napenda hela, natafuta hela, watoto wetu wadogo tuwalipie ada, waende chuo kikuu, wawe na kolewa. Hayo tunayataka. Tuna mji ule uko pale unatungojea, unatungojea. Msisahau hapa duniani wala sio kwetu, tunapita, tunapita. Weka kazi yako kwa Baba. Nione leo watu wa kujitoa jamani, haleluya. Kujihurumia, kujihurumia ni nini? Namba A ni kukataa Kuteseka. Hawataki kuteseka wadada, hawataki kuteseka wamama. Ukijihurumia unasema kuteseka hapana. Msiendelee sana. Nilikuwa pana maandiko nako mengi hapa, lakini nataka niende haraka leo na vitu viwili vya kuzungumza. Namba B, nini maana ya kujihurumia? Ni kukataa, kukataa kupoteza. Hutaki kupoteza vitu vya thamani, hutaki kupoteza pesa yako, hutaki kupoteza vitu vyako, hutaki kupoteza kwa ajili ya wachungaji, hutaki kupoteza kwa ajili ya dokta, babangu Dr. Rogate, hutaki kupoteza. Unajihurumia sana, unajihurumia sana, unajihurumia sana. Baba anatumia gari gani? Anatumia gari gani Bishop? Gari gani anatumia Bishop? Land Cruiser ziko nyingi, kuna za zamani naelewa mimi mtoto wa mjini. Ni GXR au V8, usinitishie V8. Ni GXR. Anaingia mle ndani kama asikia hata shimo. V8 ni nyingi. Kuna hadi Suzuki V8 hujawahi ona. Mpatieni baba yenu raha. Wakati mnajenga, mpatieni baba yenu raha. Patieni yule mama raha. Mumrudishe ujana angali mzee. Najua ni kijana angali mzee. Mfanye aanze kutabiri kama vile wanakuja hapa enzi hizo ni mashamba ya viazi na mpunga sijui. Mumrudishie zama zake. Atoke machozi ya raha. Aone watu wanachakalika. Furaha yao sio kuwa na vitu, furaha yao ni kuona nyie mnarudi katika viwango. Ndio furaha ya wazee wa imani, furaha ya wazee, furaha ya wazee. Wewe tuna wazazi, mna wazazi walio kijijini. Mzazi wako hataki milioni. Unajua hata ukimtumia kwa Tigo Pesa 7,000 anavyofurahi. Anajua umetuma milioni 100, hela anapeleka wapi? Labda wazee wa wajanja wajanja, lakini mimi baba wewe dogo tuma hela, mchungaji mwenzangu tuma hela. Hata ukituma 20,000 mzee imefika. Wewe mtoto una balaa, umetuma mamilioni huko. Hawana shida na hela. Wanataka waone moyo. Wataka waone jinsi unavyomimini na kutiririka kwao. Ni hali ya kukataa. Kujihurumia ni kukataa, ni kukataa kupoteza. Namba C ni kukataa kupata hasara. Ni kukataa kupata hasara. Anayejihurumia anasema sitaki kupata hasara. Hapa na mambo mengi sana, na mambo mengi ya kusema leo. Nataka niende kwa matokeo. Nataka uelewe dhana ya kujihurumia, alafu nirudi kwenye matokeo. Unapojihurumia nini unasababisha? Nataka nifike pale leo, usianze kujihurumia tena. Eti kuna watu hapa, kuna watu wanaogopa leo kufunga. Kuna vijana eti umeitwa kuhubiri Injili, sio za kujisifia. Ala mwaka unaisha, maisha ya kufunga 30, 50, zile ni za wazee. Kijana unasema ni mwinjilisti, angalau ni kuelewa, ufunge angalau 100. Zile nazo ni za Sunday school, angalau 100. Kijana walika yangu, siache wazee walionipita umri, walika langu. Nikuone angalau unasema na wewe ni mwinjilisti, angalau kwenye ratiba yako ya mwaka angalau 100. Angalau 100, angalau. Hizo ni za wale wanaanza kuhubiri, beginners. Beginners. Ukishaanza ingia kwa field kumaliza 250 ni kitu kawaida sana. Sisifii, sisemi kusifia. Mke wangu anajua mwaka jana ni mwaka jana, juzi mwaka jana nilifunga miezi 10 siku 300. Sijisifii nikisema kujihurumia sitaki, naelewa nakisema. Naelewa nakisema 300 siku 300. 300. Mwaka huu nimekula kula na hisi naweza kufika siku 57 nadhani na karibia 60. Nimekula sana mwaka huu. Nimekula sana, nategemea kula kidogo kesho kutwa maombi ya 21. Nategemea kula, nataka kidogo nipate nguvu. Jamani, haleluya. Haleluya. Mwaka huu nimekula kula. Nimekula kula kidogo. Mwakani na tutajua vingine Yesu akitupa uzima. Naonesha kutojionea huruma, sio kujisifia. Hiyo ni sio kujisifia, kukataa kujionea huruma. Kukataa kujionea huruma. Rudi tena kufunga. 3 kavu, 1 kavu, 2 kavu. Ni mazoezi ya afya. Unakuwa na afya mbali na kiroho kinapanda, unakuwa na afya.
Unaweka afya safi, unaweka nguvu safi, unaweka roho safi. Jamani, haleluya, haleluya. Kuna siku unakubali kuteseka, unaambia watoto na mama, laleni, baba yenu anamkesha, anakesha mwenyewe tu sebleni. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu nafunika mabinti zangu, vijana wangu, hao wageni walioingia, kwa damu ya Yesu, mpaka kuku, mpaka mbwa, paka, damu ya Yesu. Unatembea, unatembea, unasikia tu baba mle anaambia ta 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 ta, wanasikia baba huyo ta, siku nyingine mama ta ta ta, wanajua mtu huyo, tuna baba, tuna mama, tuna kaka leo, tuna mjomba leo. Hawataki leo kwa sababu nimalize ya nne, nimalize D. Nini maana ya kujihurumia D? Alafu narudi pale, ni kugoma, ni kugoma kujitoa mhanga. Hapa ndio Paulo anaandika kwa Warumi, utaelewa andiko hili leo. Anaandika kwa Warumi, itoeni miili yenu 12 iwe dhabihu takatifu, iwe sadaka ya maana, a sacrificial sacrifice, iwe sadaka ya maana. Mwinyi, kuna mambo hayatatokea kwa maisha ukigoma, ukipenda kujihurumia, kuna mambo yatatokea. Nikwambie mama, kuna mambo hayatatokea kwenye maisha yako, kuna mambo hayatatokea kwenye huduma yako, kuna mambo hayatatokea kwa watoto wako, kuna mambo hayatatokea kwenye biashara yako, kuna mambo hayatatokea, hayatatokea mpaka unawaambia mwili, kuanzia leo uwe na adabu, uwe na adabu mwili, uwe na adabu, uwe ni dhabihu ya Baba, uwe ni sadaka ya kuteketea, uwe na adabu, uwe na adabu. Unaamka asubuhi, friji imejaa nyama, imejaa sausage, imejaa maziwa, imejaa matunda, imejaa mapochopocho. Unaiambia friji, tumbo umeona, macho umeona, wiki hili lote utakula Ijumaa. Ijumaa ile assemblies tuache, utakula Jumamosi tu, sawa sawa. Usiku utakuwa unakula kidogo tu, kidogo au sawa, kula usiku kwa jina la Yesu. Unaondoka zako, wanajitoa. Ningelikuwa na ubili dini yangu ile ya pili au ya kwanza, ndio ungenielewa. Unanielewa Shaka Kasimu, unanielewa tukisema habari, unanielewa pia Shaka Mwinyi, unanielewa habari ya kujitoa mhanga. Unaona watoto wa mamdogo kwao ni ibadata, anakwenda pepo, anaenda peponi yule, siwavuruge sana, anaenda peponi anapojitabiu, anapojitoa. Sasa sisi Yesu alishajitoa, anataka uoneshe angalau kidogo kwamba na wewe unaweza mjindia shetani. Wakaambia niachie hapa, ndoa yangu uguse, watoto ugusi tena, watoto wangu wakote waliko, hata kama wako mbali, hauwezi kuharibu, hauwezi kuharibu. Nasimama kama kuhani kwa niaba yao, acha wale wanywe mwezi wote, niko mbele za Bwana, naombea akili yao, naombea maisha yao, naombea hatima zao, naombea wake zao, naombea waume zao, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hamna kula. Unaenda kwenye harusi ikifanyika mchana, hamna kula. Iwe pati ikiwa mchana, hamna kula. Mwezi mzima. Wako wapi vijana ambao wanasema kwa ajili ya Yesu tuko tayari? Wako wapi wa mama ambao wanasema kwa ajili ya Yesu tuko tayari? Wako wapi wa baba ambao wanasema kwa ajili ya Yesu tuko tayari? Wachungaji wenzangu na wakumbusha, najua mnachoa kazi yetu, huduma yetu sio rahisi, inahitaji kujidhabihu, inahitaji kujitoa mwanga. Vita ni kubwa, dawa yake ni kukataa kujihurumia. Roho ya kujihurumia kwangu ni kama pepo, kwangu ni kama shetani. Roho ya kujihurumia, roho ya kujihurumia, roho ya kujihurumia. Wengi Mungu alisema nao, hiyo pesa chukua kaipeleke kwenye madhabahu, ukasema bado ada ya watoto wangu hatujapaua nyumba, hatujaweka tiles. Hagai analia, nyumba ya baba inakaa ukiwa, Za kwao zinapendeza, za kwao zinakaa sawa, za kwao ziko safi. Oh, Yesu, rudisha zile nyakati, rudisha nyakati ambao watu wataimba nyimbo tena, wataimba nyimbo za imani, wataimba tena msalaba mbele dunia nyuma, wataimba tena msalaba mbele dunia nyuma, wataimba tena nyimbo za imani. Waambieni wateule wajipe moyo, duniani mnaziki, ila tutashinda. Wataimba tena zile nyimbo za moto. Jamani, haleluya, haleluya. Wataimba tenzi, simameni mtetee Yesu, zitaimbwa tenzi. Kujihurumia, sipende kujihurumia. Nikimaliza hapa usiku wa leo, usiku wa leo naenda tena mkesha, naenda mkesha saa 11 namaliza na kuwa kanisani, ibada inaanza. Hakuna kujihurumia. Utaniambia pastor, huo ni mwili unaweza ukafa. Oh, nikwambie, Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, vile unajitahidi kujizuia, unajitahidi kujiokoa, ndio unajiua. Vile unajiua kwa ajili yangu unajiokoa. Jamani, haleluya, haleluya. Nafikiri wale wanabaki nyumbani wanasema hatuendi kanisani, eti sijui kuna corona. Wale ukibakia nyumbani ndio unakufa mapema kuliko wanayekuja hapa. Nakupa kanuni, unajitoa sana, unapona sana. Tuna maana tusipumzike, tunapumzika. Napumzika. Napumzikia wapi duniani penyewe hapa? Vitanda vyenyewe tunalala au tunasubiri kukuche? Kujihurumia. Madhara, niguse madhara. Wenda tutamaliza moja, haina maana ya kushindana na point. Sikutaka niongeleze hivi vitu kesho, nitaka niongee kitu kimoja tu cha maombi. Lakini Yesu ndio na kanisa lake, nitafanyaje? Niongee madhara yanayotokana na kujihurumia. Ungalijua madhara ya kujihurumia. Unasema sipeleki hela. Eti leo unasikia tulikuwa kwenye baraza la waangalizi. Nisiongee vitu vizito vile. Nisiongee vitu vizito. Lakini hicho naweza nikakisema. Hivi unajua, anasimama askofu mkuu. Anasema sijalipwa posho ya kama askofu mkuu. Huu ni mwaka si wa pili sasa. Mwaka jana nzima kuchukua 100. Anasema hali iko mbaya. Nini maana ya tafsiri? Washirika watoi fungu la 10 vizuri. Nini maana ya tafsiri? Makanisa yanagoma kutoa. Nini maana ya tafsiri? Watu wanajihurumia. Askofu mkuu, na hujasikia amekatisha safari. Anajitesa huku Morogoro, anajitesa sijui yuko wapi, anajitesa yuko Zanzibar, makamu sijui yuko wapi. Hakuna kupumzika. Utajua dini na hela. Lakini nakwambia nilisikia kusema sijaokoka, mimi naona sijaokoka. Huyu mzee hajawahi kukatisha safari. Unasikia yuko Mbeya, makamu yuko sijui Simanjiro, hawajawahi kukatisha safari. Lakini anasema wanangu, nawaambia kweli. Nikasema Mungu turehemu. Kanisa la Tanzania Assemblies of God na Wapentekoste waliko leo, kuna watu wanakopa fungu la 10. Yaani fungu la 10, wewe ulizaliwa kapuko, hukuwa na 100, haukuna mbele wala nyuma, ulikuwa hukuwa na pampas. Wengine tulizaliwa tukaokotwa kwa jani la mgomba. Ulizaliwa ukaokotwa kwa mikono ya Yesu. Shuka la hospitali ndio ulikumbuke, uliheshimu. Leo una pesa, una heshima. Kuna watu wanakula fungu la 10, ni mwana yake, unajihurumia, unakataa kumheshimu Yesu. Mungu anakuambia vitu vingapi kwa madhabahu fanya, unasema labda kesho mjomba wangu anaumwa. Mjomba wako hujaona Petro, hujaona nani Yuda kila anasema. Mwanamke mmoja kwa Biblia nampenda sana, nampenda Mariamu. Biblia inamtaja Mariamu. Yohana anamueleza kama Mariamu. Yohana. Luka sijui dokta alifanya vipi pale, ndio dokta amenivuruga. Hilo Yohana anamtaja kama Mariamu. Mnamjua mwanamke aliyekataa kujihurumia, anaitwa Mariamu. Unajua alienda na kibweta cha Mariamu, unaelewa? Oh, ile alabasta hiyo ni siku nikiona injili yake yenyewe inajitegemea. Akachukua kibweta akakipasua. Wewe unasikia mpaka chief accountant Juda. The man was good in accounting. Yuda anasema Mungu wangu, my God, my Lord. Hiyo ingeuzwa, hii ni anasa. Ingeuzwa maskini hapa tungefunguka, tungesukuma kijiji cha maskini.
Maskini kijiji kingepona, unampatia Yesu mmoja kibweta cha marhamu. Mwanamke anapasua, anasema hiyo ilikuwa ni heshima. Wengine wanasema sasa hizo ni nadharia. Wengine wanasema, wanatheolojia msinichape, nilikuwa nafuatilia. Wanasema ilikuwa ni kama ina thamani ya kulipa. Ngoja niseme tafsiri ya kwanza. Ile ilipasuka ilikuwa inaweza kulipa kibarua kwa mwaka mzima. Kwa mwaka mzima, it was a wage ambayo alikuwa anaweza kulipwa kibarua mwaka mzima. Januari, Jumatatu, Jumanne, Februari, March, Jumatatu, Jumanne, tarehe 1 mpaka 30, kibarua kwa mwaka mzima. Ile gharama unasikia mpaka Yuda anasema, ingeuzwa angepewa maskini. Unasikia yale maneno, unasikia ni maneno mazito, inaonesha thamani ya ile kitu. Mwanamke anapasua. Wengine wanasema ilikuwa ni mahali ya thamani ya usichana wake. Mahali ni thamani, ilikuwa ina thamani ya mahali ya usichana wake wote, lakini anapasua, anampatia Baba Yesu. Anasema nyie acheni kumtabisha mwanamke huyu, kokote itakapohubiriwa Injili jina lake litatajwa. Amefanya jambo la kinabii, anatabiri maziko yangu, anatabiri kufa na kuinuka kwangu tena. Acheni nyie kumtabisha. Asante mwanamke. Akastopisha, akapata hasara. Wataalamu wanaumia pale, mwaka mzima kibarua analipwa. Unapaka tu miguu na unampaka kichwa na mguu mwanamume mmoja, atakuwa na vumbi, baadaye anaenda kuoga. Yesu anasema mngalijua thamani. Mara ngapi? Mara ngapi? Vile naongea uanze kukumbuka, maana Roho Mtakatifu ameniambia, alikuwa mkali sana. Ananiambia wanangu nimesema nao, lakini wamegoma mara nyingi. Wanangu nimesema nao, nenda kwa baba yako Dr. Swai, nenda kamguse, kamshike mkono. Unajua unatumia sana akili. Shida ni kwamba unapozungumza kujihurumia, ningetoa tafsiri ya hii lakini nimeacha. Ni kujihurumia, ni kuoneshe, ni kusahau kule umetoka. Kujihurumia ni kusahau kule umetoka. Ukijihurumia si ni leo, si ni leo. Si una afya si leo, jana, si una pesa leo, jana. Ndio kujihurumia, unasahau ulikotoka. Unasahau Yesu alipokuokota. Yesu kasema anza kuanza kuchukua hatua leo. Anza kuchukua hatua sasa. Anza kuchukua hatua sasa. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Hivi unafikiri wewe naelewa hapa Roho Mtakatifu ananong'oneza. Kuna mtu hapa leo tu mchana ulikuwa unaambiwa Roho Mtakatifu anakuambia haya, mtumie baba yako vocha. Wakasema vocha. Nikwambie ina maana sana. Ina maana sana. 500 yako iliyotoka kwenye moyo na sauti ya Roho Mtakatifu. Nitakuonyesha maandiko baadaye. Ni tamu sana. Na ikija kwake anapokea. Kuna mtu umezima sauti ya Bwana. Alikwambia mpelekee hizo ndizi. Ndizi. Bishop na ndizi. Kwamba nenda kamshike mkono Pastor Witiba. Kamshike mkono. Mbariki. Huo mzigo mbariki, mzigo wote huo wa mwezi. Ha! Yesu wangu tutaishije? Unaona ile maneno, shida inaanza, unaona kujihurumia. Ngoja niguse madhara utanielewa. Asante Roho Mtakatifu. Ngoja niguse madhara angalau matatu utanielewa. Ngoja niguse madhara. Madhara kidogo mawili matatu alafu utanielewa. Utanielewa. Madhara moja la kwanza. Dhara moja la kwanza ni kuendelea. Ni kuendelea kukaa kwenye vifungo kwa muda usiojulikana. Kadri unavyojihurumia, the more you feel pity for yourself, the more you lock up in chains for the eternity. Oh my God. Kadri unavyojionea huruma ndivyo unajiweka kwa mifungo, kwa vifungo, kwa chains, kwa mikatale, kwa mikataba, kwa shida na taabu. Kadri unahurumia maisha yako ndio vile unajiweka kwa vifungo. Biblia inatoa mafundisho makubwa sana. Unaposoma kitabu cha Matendo 16, Matendo 16, chukua 22 tu, maandiko manne, mistari minne hadi 26. Matendo 16, mstari wa 22 hadi 26. Sikia maneno haya. TV imewaka. Haya. Madhara, asante sana, Mungu akubariki watu wa pale. Haya. Anasema makutano wote wakaondoka. Is it 16? 16:22? Okay, sawa. Wakaondoka, wakaendea makadhi, wakawavua nguo zao kwa nguvu. Huyu ni Paulo na Sila, wakawavua nguo zao kwa nguvu, wakatoa amri wapigwe kwa bakora. Paulo bakora, Sila bakora. Endelea. Na walipokwisha kuwapiga mapigo mengi, yani countless, uncountable, haiwezi kuhesabika. Walishindwa kuhesabu mapigo mengi. Hawa walikuwa ni wakatili.
Na Yesu alichanganya Warumi, Waebrania na Wayunani hapo. Maana Warumi ana kiboko chake mwisho 39. Sasa ukisikia mapigo mengi, hiyo ni ngoma. Walipiga Warumi wakaacha, wakachukua Waebrania wakapiga kwa hasira. Wakapiga hapo, wanajua wenyewe walichofanya, wanajua hivyo vituko vyao. Baada ya kuwapiga mapigo mengi, wakawatupa gerezani. Wakaamuru walinzi wa gereza wawalinde. Twende hapo kidogo haraka. Naye akiisha kupata amri, akawatupa, twende kidogo, akawafunga miguu kwa mikatale. Lakini nisikilize, wakiwa wamefungwa, ngoja nikwambie kilichotokea. Kilichotokea. Mwenye kimbia haraka haraka, kimbia haraka haraka. Kimbia mwenye haraka haraka. Sasa aha. Sasa unaogopa kuamsha mapasta? Sawa, sawa. Njoo na kamanda wangu pale. Njoo na kamanda wangu. Mwinyi geuka huko sasa. Geuka huko kabisa ulikotokea. Na wewe njoo geuka ulikotokea kule kwa wazee wa imani. Sogea hapa. Ukisikia wakawafunga. Umeelewa? Unaelewa? Wanafungwa kama iliunganishwa hivi, hamna, hakuna, na wamepigwa mapigo mengi hapo. Alafu sasa upate wamekaa. Huyu miguu kanyoosha na miguu imefungwa. Njoo mpate hapa juu tupate laza. Watu usisome maandiko unaona tu. Yaani waliimba Paulo na Sila, sijui nani alitunga ile nyimbo naye hakutunga kwa muktadha unaotakiwa. Kaeni chini nisamehe. Kaeni chini. Miguu yangu ilitakaswa, niliingia kwa askofu kule nikafuta viatu kule kwa askofu wewe. Kwa hiyo hapa ni madhabahuni. Haya sasa, aika mikono vile kama mlivyoweka. Wamefungwa miguu tena, funga. Hapa funga. Kwa hiyo huyu sasa Paulo hapa anasema, majamaa yana roho ngumu yale, lakini asante Yesu. Oh, huyu anasema, yale sijui hayajazaliwa, sijui alikuwa majini. Alafu so usinani sana unaniumiza Paulo Sila. Madonda hapo, madonda hapo, wamewavua nguo. Si muona Biblia? Madonda. Alafu majamaa wakiwa kwenye vifungo in chains. Biblia inasema ya kwamba majamaa yakakataa. Ningelikuwa mimi hapa nakwambia kweli, wallahi wa billahi, hapa nalala. Hapa ningeanza kuanza nasema na Yesu, Yesu, nilijua upo lakini sidhani wewe, si useme kama wewe usidee uko kiroho sana, unanielewa? Yesu ulisema utakuwa na sisi mpaka mwisho wa dahari, lakini naona dahari ilisimama leo. Mwisho wa dahari uliona tulivyotandikwa mapigo hayahesabiki. Yesu, wewe mwanamume una huruma. Nakwambia, si ndio tunaendaga kuomba na malalamiko mengi? Kwa nini mimi? Why me? Unaongeza na Kiingereza chako bwana. Lord, why me? Why me? Why me? Hapa ni kulalamika. Sasa mambo mengine haya, Paulo anamwambia Sila, hivi sindano unazo za kushonea mahema, kesho tungeamka. Ningekuwa mimi sasa namwambia Paulo, naambia blasa ya mambo tuachane nayo. Mimi nakwambia kesho tukapige mahema 7,000, tuuze hata kama milioni milioni. Nafahamu mchezo, tunaondoka zetu Dubai au Marekani kulala, au tukatibiwe India kabisa. Mimi nikiwa na mawazo ya kichaa, na huenda na wewe ungewaza hivyo. Wanakataa kujihurumia. Wanaume wanaanza kusifu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Wanamsifu Yesu. Wafungwa wengine wakiwa wangali jela, wakiwa kwa vifungo vyao, Mungu anasema amekataa kujihurumia, hamna vifungo vinawekwa. Mungu anasema situmi malaika safari. Wakina Petro alituma malaika this time around, akasema I'm not sending angels, I'm going myself. Mungu ni shughuli. Wakasikia inatetemeka. Waulize wana wa Israeli kwenye mlima walivyosogea, wakasikia inatetemeshwa. Yehova alikuwa anashuka, akasema mimi nikishuka mtakufa. Haya malaika endelea kamalizie mchezo ule. Oh, vifungo vyao vikawalegea, vifungo vyao vikawalegea. Wangeendelea kuona huruma, vifungo visingeachilia. Kuna watu wako kwenye vifungo vya mateso, vifungo vya magonjwa, alafu unasema eti na asha siwezi kufunga. Mimi ukinifuata siku nasema pastor, naumwa tumbo, nataka uniombee. Naambia tufunge wote. Mimi nitaenda 9, wewe tufunge 1. Mimi nitaenda 15, wewe 1 leo. Tunaenda sawa. Tukimaliza jioni naambia tunafungua na koka na maharage.
Unajihurumia? Una uchezo na maisha wewe. Shetani hajawahi kukuonea huruma wewe. Ungekuwa wewe kesho nitaongea kesho vizuri, utanielewa. Shetani atuonee huruma kama sisi tunavyomuonea huruma. Baba nimechoka, unajua maisha haya, naomba nijiegeshe, lakini damu yako imenitosha. Damu yako. Shetani ungemuona, wewe shetani ungemuona, ungekuwa unajua anavyosaga meno. Kwa nini hajafa hivi? Anasaga meno. Usingelipitisha siku hujaomba. Usingelipitisha siku hujasoma Biblia. Usingelipitisha siku, nakwambia. Vifungo vikawalegea. Leo watu wana vifungo. Wana vifungo. Na jamaa mwenzangu ni mwinjilisti, anahubiri bado, yuko Dodoma. Amehama sijui kijiji gani, anajua huko wanapiga, walimetoka kijiji kimoja wanaenda kingine. Siku kaka ananiambia mzee umechekiwa, nimekutana na sasa. Kaambia mzee dawa yake ni maombi, tuendelee kufunga tu. Sasa zitafanyaje? Mimi ni mhubiri wewe. Bado mdogo, kufika umri za wazee, makomando hao mageneral, hao ni mageneral. Hata akisema anakula mwaka mzima, the grace, neema. Yesu ametoka naye safari, ametembea na Yesu. Hata akikuangalia unapona kansa. Haya mazee haya. Mimi mtoto mdogo, mimi nina shughuli ya nisifunge leo. Mtoto mdogo nisifunge, unataka niendelee, unataka nianguke? Alafu anze kutoa unabii. Tulijua tu hatafika mbali. Nani? Na tunatoboa mpaka Yesu arudi. Hakuna kuanguka hapa. Tunatoboa katika jina la Yesu aliye hai. Kwa msaada wa Roho wa Bwana tutatenda makubwa katika jina la Yesu. Kujionea huruma kunaweka watu kwenye vifungo. Oh, muulize mwanamke mmoja, ningelisoma maandiko natamani nimalize point mbili tatu. Unakutana na mwanamke anaitwa Hana, wewe unamjua Hana, unamsikia akiwa hana mtoto, hana mtoto, amevaa kibwebwe namna hii, anavaa kibwebwe, anafunga, anaomba kwa jina la Yesu, Yesu nipe mtoto, Yesu nipe mtoto, mpaka maneno yanaisha. Kuhani anakuja sema, mwanamke kapiga pombe asubuhi, nani kaleo? Una utani wewe. Nimemimina moyo kwa Baba na uchungu na hasira na shetani. Penina kantukana, achia mtoto shetani, achia mtoto. Ulikozuia kifungo, pasuka kifungo, achilia. Lazima nisae. Wewe biashara ukui, pasuka, lazima nitoboe kwa jina la Yesu. Kuna mambo ukijionea huruma utakufa asubuhi. Leo kataa, leo kataa. Kujionea huruma kataa. Hata kujionea huruma kataa. Kijana mdogo, maombi ya mchana uombi. Mchana masaa 12 uombi. Masaa 12 soma Biblia. Masaa 12 yule mwingine unazungusha. Hata kuamka saa 7. Hata basi unaomba ukiwa chooni. Kwa jina la Yesu huku chooni, nguvu zako zije. Yes. Yes, yes, yes. Moto, power, power. Kijana miaka 20, miaka 21, miaka 22, 26, unalala eti saa 1 mpaka saa 1 tena kesho, saa 12 mpaka saa 12. Na una simu wewe ya smartphone mwenyewe, unaangalia, unacheki WhatsApp zote, unaangalia YouTube, Telegram zote, unashindwa kufungua hata Mathayo, unashindwa kufungua hata Mithali moja moja, hata Zaburi moja moja, ukachungulia tu, hili ndio neno la Bwana, amen, nimeinua moyo, ukalifunika ile neno, umeshindwa. Alafu unataka kirahisi, kuna vifungo vitokei mpaka unagoma kujionea huruma. Ungeliwauliza hawa, kuna vitu nikikomaa, yani ni kukomaa, yani ni kukomaa mpaka mwisho. Unakomaa, unafikiri hatuna mapafu, unafikiri hatuchoki, tunachoka, tunakomaa, tunakomaa, yani mwanangu mpaka mwisho tunakomaa. Kama ni maombi nikushika mic, naomba mpaka mixer anataka kupasuka, mpaka mixer anataka kuungua. Sio kwamba sichoke, nimekomaa, sitaki kujionea huruma. Najua ninapokaza vitu vinatokea, ninapokaza oh, kamba inakatika, ninapokaza kamba inakatika. Jamani, haleluya! Nataka vifungo viachie, kaza, komaa. Kuna wana maombi wangesimamisha muda hapa nihubiri kidogo, kama kwa Elisha na kina kipindi cha kina Joshua, wasimamishe. Kama siku imekuwa moja hivi, acha niguse vifungo. Nataka viachie vifungo vya mahusiano. Kuna mtu anachumbiwa Januari, yani unachumbiwa unaachwa. Tena na binti moja anasema, pastor, mpaka wanatoa mahari. Jana nilikuwa nilijilewa asubuhi, nilikuwa nacheka na mke wangu, mtoto wa kaka yetu, yeye ana vifungo vya kukataliwa tu.
Ana bahati nzuri sijui nani kakumbuka, dada ndo kakumbuka, yani baba mkwe anampigia kijana, ujue mbingu imeingilia kati mpaka mahali imetolewa. Leo asubuhi ndo tulikuwa tunapata ripoti, mtoto wa nyumbani, vifungo vingine havitoki. Unaamka asubuhi unakula, jamani, tena chai ya leo tamu jamani, mchana jamani, maharage yamenoga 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 yale nanasi. Usiku unakula Januari mpaka Disemba, unajionea huruma. Kuna siku unamwambia kama kufa na nife leo siri, mwezi huu siri, wiki hii siri. Sikwambii uombe ukomae, achana na mambo yetu wainjilisti na wahubiri, achana na maisha yetu, wala usitake ligi na sisi. We fanya kama kwa nafasi yako, alafu uone kuna vitu vinaachia. Biashara haijatoboa kwenye faida, kuna siku ondoka, ondoka, ondoka usiku, ondoka usiku, nenda kwenye duka lako, sema kwa jina la Yesu, ili usionekane mwanga. Nenda na siezi hata wawili, usiwasumbue wachungaji. Anaweza kaja akapiga moto kwa dakika 10 akaondoka, we nenda pale. Au unasema fungua frame leo, unalala ndani, tuonekane kama huyo mwanga anawanga leo, unawanga naye kwa damu ya Yesu, tuone leo. Unafunga frame, unaambia niachieni funguo, tupa funguo, mtakuja kufungua asubuhi kwa damu ya Yesu. Majini ya chuma ulete watu wanaozuia wateja leo, napiga kwa jina la Yesu, na waita wateja kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka magharibi, kwa jina la Yesu nawaita, nawaita wateja, wateja njoo. Kila anayezuia nampasua, kama ni mchawi namkata, namkata, kama ni mizimu naipiga, naipiga kwa jina la Yesu. Saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, sala sala, unafunga, unaondoka zako, unaambia kijana piga kazi, nasubiri baadaye majibu. Unasikia saa 2 kasorobo watu wamepanga foleni namna hii. Hivi unajua kuna watu wanapika vitumbua hapa, sijajua, sijafuatilia sasa hivi. Mwaka jana, mwaka juzi, kuna watu walikuwa wanapika vitumbua, ndege zinatoka Nairobi, Rwanda, zinakuja kununua vitumbua hapa kwa mwanamke mmoja tu aliyezaliwa na mwanamke kama sisi. Vitumbua anaweka nini? Akifanya hivyo unasikia walokole, mchawi yule, ngoo za giza. Anaamka amekaza, yeye halali. Saa 6 vimesha, anaanza kupika saa 7, saa 8, saa 9, saa 11 kamaliza, kavipaki vizuri kwenye ndoo, kwenye nini, kwenye nini, kwenye majaba, maotipoti vimeshapakiwa, vinanukia iriki hatari. Mnanielewa nyie? Kinanukia kitumbua, anaanza kupika saa 7, saa 8. Mtaa mzima hata ukiamka kwenda msalani, namna vitumbua. Mwanamke anauza ndoo 20 za vitumbua, kitumbua kimoja 500. Mchawi yule, mchawi sana, nguvu za giza yule, mwanga yule. Sio mwanga, anakomaa. Hakuna kujumuliwa umia huruma. Unafikiri nani apendi usingizi? Nani apendi raha? Mwanamke anapambana pale, macho moto unamuumiza, yuko pale, yuko pale. Ndege zinatoka Nairobi, Rwanda, zinanunua vitumbua, vinaacha vya mlokole. Mlokole kaamka saa 12 kasorobo, Yesu wangu, Mungu wangu, usingizi ulikuwa mtamu jamani. Wow. Wow. Kama nilichawi lenzako linaweka unga pale saa 7 usiku, linaweka unga, linaenda kuwanga, narudi saa 8 linawanga tena vizuri, linawangia, linawangia unga, saa 9 linaanza kupika. Mlokole kalala. Usingizi imeandikwa, nitakupa usingizi mtamu kama mtoto mchanga. Acha tulale, lala. Mwenzako amekataa. Kuna vifungo vita katika riblo toskataya. Kuna vifungo vya chi ukijionea huruma. Unaamka, unaamka. Mtoto wako anasema hana akili, unaamka, unakomaa naye. Ni maombi kila siku, akitoka unaweka mikono. Baba, kwa jina la Yesu ulisema watoto wetu watafundishwa na Bwana. Akili zao umewaambia watakuwa juu wala sio chini. Weka mkono mwaka mzima. Nenda Isaya 11, naita roho saba za Bwana. Roho wa Mungu atakuwa juu yake, roho wa maarifa, roho wa fahamu, roho wa Mungu, roho wa nguvu. Nenda shule kwa jina la Yesu. Itaitika tu. Watakuletea makaratasi. Mambo yanawaka namna hii. Jamani amina. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Madhara ya kujionea huruma. Mbona wana maombi ya mzui muda? Niongee sala la pili. Sala la pili. Sala la pili. Unajua baraka sio kufanikiwa, naongea baraka tele, abundant. Baraka tele, baraka za kiungu. Andika pale, Unazuia unapojihurumia madhara, unazifunga baraka za kiungu, baraka tele za kiungu zisimiminike kwenye maisha yako. Unazuia baraka tele za kiungu. Satalabayando. Niseme nini kwa habari ya baba yetu wa imani Ibrahim? Niseme nini kwa habari ya baba yetu wa imani? Ile Mwanzo 22, unajua wakati anamjaribu, andika mstari wake wa kwanza, nenda mpaka 17 kwa raha zako. Maandiko mengi siwezi, asante sana, siwezi. Unaendelea kukaa, tunaenda ya pili, unasema unazuia baraka tele za kiungu. Hivi unafikiri ilikuwa rahisi? Hebu tuongee kidogo hapa kabla sijaenda kumwombea mtu. Unafikiri ilikuwa rahisi? Na hapo naongeza na andiko jingine, Si ndio? Yes, naweza kuongeza lingine likakaa hapo. Yes, linakaa. Nikuongezee baraka tele. Nitakuwa sitamtendea haki mzee Ibrahim. Lakini sawa, tunaweza tukachomekea. Unajua Wafalme wa Kwanza 17, Mnamkumbuka mwanamke wa Sarepta mjane? Mnamkumbuka mama yule mjane? Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Unakumbuka Kuanzia mstari wake wa 10 shuka chini pale kwa raha zako mpaka wa 23 kwa raha zako. Nianze na Ibrahim, nianze na mwanamke, alafu nimtendee haki babangu wa imani. Mnafahamu kilichotokea? Baraka tele, naongea tele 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 tele, sio kidogo, tele, yani tele, unakuwa na hela tele na kuombea. Na haya ndio maombi yangu. Sasa tuongee tu dhambi na pia baraka tele unakuwa nazo tele. Jamani, amina, tele. Si Yesu amekuja tu na uzima tele, yani vya Mungu ni tele. Haleluya. Ila vinaanza utukufu hadi utukufu. Jamani, amina. Sasa sikiliza, unajua kile kisanga, yule mama Elia anamwambia, sikiliza mama, njoo, naweza kupata maji. Anaambia maji sio shida, hata kama kuna ukame miaka 3.5 sio shida. Wewe ila sio msosi. Maji nakuletea baba, subiri hapo hapo. Akaambia njoo, nimeona una moyo, utumishi wako ni madhabahu wewe. Wewe una moyo wewe, utumishi wako ni madhabahu. Sasa fanya na kamkate kidogo. Toba ya Rabi. Mimi nijua mtumishi wa Mungu, kumbe shetani. Tuna mkate kidogo, tunakula na mwanangu, tufage. Anamwambia mama, unajua baraka tele, unasikiliza wewe. Wenzako wanakufa huko. Nimetoka kote huko Israeli wanakufa huko. Wewe Sembusi unaongea nini? Mpaka huko Sidoni nimekuja mpaka huko. Kwenye mji mkuu, makao makuu ya huyu shetani mwenyewe Yezebel. Acha utani wako mama Sarepta, tengeneza kidogo. Mwanamke ni kama vile Yesu akamshika akamwambia tengeneza. Alivyochota ya baraka tele. Kesho akachungulia tena, kadri anavyochota mzigo unapanda. Hili jamaa nalo Mungu kungewahi kulileta hili, lingekuja tangu mwanzoni mwa njaa. Baraka tele, baraka tele haijakoma. Niseme nini kwa habari ya babangu Ibrahim? Biblia inasema Mungu akatokea mjaribu Ibrahim, akamwambia nipatie Isaka mwanao wa dawa. Kuna mazingira Mungu anapima akupeleke kwenye abundance. Kuna utele Mungu akupeleke. Ni kweli una pesa, anataka akupeleke kwenye utele. Wewe unaweka hadi kwenye buti, sio dhambi. Kuna hela unaweka hadi kwenye buti. Najua hizi ni sadaka yangu ya kwenda nayo kanisani. Unaandika kwenye listi, nitakutana na wadada 7, vijana 7, wa kiume 9 na wamama wajane 3, yatima 7. Unaandika pale, umefunga funga, yani uhesabu, utajichosha. 10,000, 15, 20, utajichosha. Unachota hivi, unafunga la babendi, unaweka maburungutu 25, tele abundance. Ibrahim anawaza, anasema we mtoto wa ngama. Ndio niliongea juzi hukunielewa, leo utanielewa hapa. Kuna mambo Roho Mtakatifu akikwambia Mwinyi, peleka mzigo wa kutosha kwa baba Dr. Swai au kwa baba mchungaji Witi au kwa baba mchungaji Dr. hapa au kwa Swaiba wangu Kitoi. Lete mzigo kama ulivyo, usidiskasi au kwangu hewala, ukileta pia ndashukuru. Mimi nimejichomekea. Sikiliza sasa, kama unauleta, unauleta. Unauma. Unauma, ujue ukiwa unauma ndio unaenda ng'ambo tele. Unaona kujihurumia, ujinga huu. Yeye naye si mtu, yeye kwani haelewi? Nacha nchomoa hizi za kunipeleka wiki 3. Unaharibu utele. Ibrahimu akasema, sikiliza Mungu, unasemaje? Nimtoe nani? Isaka. Mimi nimezaliwa hivi, wewe ndio ulinitoa kule kwa babangu na mamangu, nimetoka. Sasa wewe nakuzuilia. Kuna mambo mbingu itasema usidiscuss na mume wako. Narudia, sisemi kila mambo, unisikilize, naheshimu ndoa za watu. Kuna baadhi ya mambo ya mbingu ikisema uhitaji discussion. Ibrahimu hakudiscuss na Sara.
Unamtaka Isaka? Haina shida. Isaka jiandae mwanangu, eh? Baba wapi? Tunaenda kuabudu. Soma maandiko. Tunaenda kuabudu. Vijana chukueni kuni, chukueni na kamba, tutafunga kwa maana kuna kondoo. Mwenyewe yuko hapa lakini hajijui, hamna shida. Kwa kuna kondoo, sawa, tutafunga kamba, chukueni na moto na kuni, tunaondoka. Tunaenda kuabudu. Isaka, baba wapi? Tunaenda kuabudu, hamna shida. Wanafika. Alafu anajua anaenda kumtoa mwanae. Wewe usisome hivi tu kwenye Biblia ukaona ni kitu kidogo tunaongea hapa. Mtoto wako wa ngama wa dawa wa moyoni ndio unaambia Mungu nakubariki, baraka unaziona. Alafu anakuambia mtoe. Hajamwambia Sara. Ile ilikuwa inaitwa kimya kimya. Akaondoka naye, weka kuni anapanga. Isaka naye alikuwa na Mungu wewe. Hapa napata funzo. Oh my God, my Lord. Nisikilize, ningekuwa mimi au wewe ungeanza maswali. Baba, nilikuwa najua umejaa roho siku zote, kumbe ni nyang'au katili. Joka wewe. Hivi wewe babako anakufunga kabisa. Na yule mtoto amelala. Hapa napata funzo. Jifunze kuamini madhabahu na neno la madhabahu. Oh my God, hujanielewa. Narudia tena. Hawa wazee, hawa wachungaji wamebeba neema. Jifunze kuliamini neno la madhabahu. Yule mtoto alimjua babake, hajawahi kudanganya. Wazazi tunapata funzo hapa. Watoto, lakini nitakuletea gari mwanangu. Wewe umewahi kumpa gari mwanao? Acheni mambo haya. Wewe Vasco uko pale nimekuona na wewe. Wewe nitakuletea bonge la gari. Bonge la gari wewe. Mwanangu nikirudi nakuletea mabomunda. Lini umepeleka? Unamtengenezea mtoto uongo, anaona uongo ni maisha yako. Inanifundisha Ibrahim baba wa imani hajawahi kudanganya Isaka. Maana alimuuliza tunaenda wapi? Tunaenda kuabudu. Ha, ananilaza. Leo kuna mchezo wa kulazwa hapa sijawahi kuona. Ila uliniambia tunakuja kuabudu. Hujawahi kunitoa kafara. Tumekuja kuabudu. Isaka kanyamaza kimya. Lala na lala, tumekuja kuabudu. Labda iabudu leo mpya sijawahi kuiona, tunaabudu. Ibrahim naye atanika inua bisu. Asante Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Chukua sadaka. Mungu wewe acha utani. Baraka tele. Anasema sasa najua unanipenda Ibrahim. Angalia baraka, unaona mchanga, unaona nyota. Nimekubariki Ibrahim. Nimekubariki baraka tele za kiungu. Abundance bless, baraka tele. Muda wenu, muda wenu nyie watu. Tuishiage hapa, hapana. Tuishiage hapa. Baraka tele, afya tele, uzima tele, kibali tele. Nakatisha kibali tele utaweka. Kibali ni baraka na kudadavulia. Afya ni baraka na kuwekea vitu vya kuandika hapo chini. Afya ni baraka. Leo tunaenda kuomba. Nasikia upako wa kuita vifungo kuachilia. Kesho tutaita, ila leo nasikia anointing ya kuita. Oh, walikukataa wa kwanza, wa pili. Naona harusi zinafungwa. Mtafunga hapa, mtafunga mkimbia hapa. Kuna kanisa kila baada ya wiki tatu harusi, ngoma nzito naziona hapa. Wachungaji mjiandae kupeana kozi, yani hatari. Mimi nimepiga tatu, na wewe zamu yako mtakimbiana. Vijana nasikia kuomba na nyie leo ambao hamjaoa na kuolewa. Vifungo imefunga. Kuna mtu umri umefika, Mungu amejalia, Mwenyezi Mungu kidogo unapata riziki, unaweza ukakaa na mtoto wa watu, lakini unasema mimi sielewi mambo gani yanatokea. Unaoa lini? Mimi sielewi. Kifungo kitakuachia. Iwe ni cha tumbo cha mtoto, iwe ni cha biashara, iwe chochote kitakuachilia leo. Unaomba usimame katika jina la Yesu. Kuna kifungo unatamani kutoa kwa Bwana, alafu kifungo kinakwambia usitoe. Kuna viwango unataka kwenda upande, vinakwambia ishia hapa. Leo we are going to pray for every limitations. Kila kiambaza leo kikuachilie, kikuachilie. Be blessed my son, be blessed my friend.